Right. Number 2.
Hello.
Yes, blow, blow.
Yes bro.
Blow. Hivi ni blow bro.
Huyu hapa.
Blow. Eh bwana, mimi the way ulivyoingia tabasamu lako inaonyesha kwamba wewe you're full of life. Yani una enjoy maisha, yani hauna shida, sio shida zako.
Eh.
Mpigeni makofi Mr. Right tafadhali. Yeah.
Shukran sana.
Oyo.
Karibu sana. Karibu sana. So
He looks like Mr. Right.
he looks, eh? He looks like, eh? He looks like one.
He looks like Mr. Right.
Yeah.
Yani unajua ukisema Mr. Right, you vision him.
Yeah. Yeah.
Yani he looks like Mr. Right.
Shukran sana.
Umesamba vision kidogo. Unarudisha nyuma ujue, eh? Sifanye hivyo.
Tuendelee, tuendelee.
Karibu sana bro. Mimi nasikitika kwamba hawa warembo mwakuta hivyo hivyo toka wameingia, hakuna ambaye ametoka hapa. Kwa sababu kuna mshikaji katangulia hapa. Sawa. Wewe sijui utaondokaje. Lakini unavyoangalia hapa ni kwamba kushoto kwangu na kulia kwangu pengine yupo ambaye umependeza naye tayari.
Yes.
Yupo eh?
Yes.
Na umekwisha mfahamu.
Kabisa.
Naomba kumwambie daktari bila kupoteza muda. Kamwambie lilivyo, jamaa anacheka tu hehe. Ah. Jamaa na vibe zake safi kabisa. Mpigeni makofi Mr. Right.
Tarara.
Mr. Right.
Mshamjua eh? Sasa
Sio huyo, sio huyo, sio huyo, sio huyo.
sio bro, sikilizeni hapo hapo, tulia. Warembo, you know what to do, right? Hizi ni ngapi?
3,
3, 2,
Hizi hii hapa.
2, 1.
1.
1 2 3, hakuna.
Hebu ngoja kwanza, ngoja
He, Rosie.
Rose.
dakika za jioni,
Bro, njoo hapa. Njoo hapa. Nitaka nikuulize unajionaje, unajisikiaje kukosa taa, lakini taa ya Rose imerise.
ngoja kwanza.
Yeah.
Hivi ladies, ladies,
Yes.
nataka tu niwaulize leo mna mgomo mwae? Manake mimi naona vitu vinavyokuja ni vizuri, vitu vinaeleweka, vitu vimenyooka.
Eh. Mwenyewe unamwona Mr. Right hapo, nimekwambia huyo amekaa kama Mr. Right.
He is.
Sijui unanielewa?
Tatizo vision.
Umemwona anavyotembea? Anatembea kama je ne peux pas, je ne peux pas. Yaani I got money, what you want?
Yaani anakuja kama anacheza nimekuja na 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 na. Yaani ndio Mr. Right alivyokuwa.
Anatamba sana. Fresh, kujiamini ndo mpango.
Sio shida zake. Girls, labda tu niwaambie kitu kimoja. Mchagua nazi siku zote
Utapata corona.
huangukia koroma.
Corona, corona.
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 Koroma.
Corona. Mwizi mwizi huyu. Alikuwa amekaa kwenye corona huyu.
Huangukia koroma. Sasa niwaambie
Yeah.
Garabi.
Mr. Right ndio sisi msimu tunaumaliza leo.
Of course.
Na mpaka leo umesimama tu kwenye podium hapo, una kazi ya kuchagua. Ndugu yangu utachagua sana. Yaani utachagua sana. Tena wewe Glad, wewe ndio utachagua wewe.
Wakitoka hapo wanakwenda kupambana na hali yao mjini huko.
Labda
Yeah.
na huko mtaani ni kugumu. Bora mshukuru Mr. Right tunawarahisishia wanakuja hapa. Mtaani ni kugumu.
Yaani mimi nikwambie kitu.
Sasa Lulu.
Mimi naongea ukweli kabisa Garabi.
Yeah.
Kwa ile point alosema Glad anatafuta mtu wa design hiyo.
Yeah.
Mimi nafikiri, mimi sijui kama atapata. Kwa sababu kila anayekuja hapa ujue ana maisha yake.
Okay. Sasa Alia, doctor. Speaking of kwamba mtaani kugumu na hii ni episode ya mwisho. Nataka ni wapeleke nyuma kidogo. Tukiwa kwenye msimu huu huu wa 5.
Ndio.
Sawa.
Ndio.
Sikumbuki ilikuwa ni episode gani. Kuna couple ambayo tumeitengeneza hapa hapa na ipo kule mtaani inafanya tu vizuri. Nilikuwa naomba, na ipo kwenye audience yetu hapa. Ukiangalia wameshikana, mimi naona hapa jamaa amekamatia bibi yake hapa.
Oh yes.
Hebu njooni. Njoo. Njoo, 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 njoo. Wapigeni makofi, wapigeni makofi. Yes. Hii ni couple. Pigeni tena makofi, makofi, makofi mengi, makofi mengi. Yeah.
Such a gentleman.
Ongeza makofi, ongeza makofi, ongeza makofi.
Oyo.
Oh my. Okay, ona mambo hayo. Umeona mambo hayo?
Jamani.
Look at them. Simameni hapo.
Simameni hapa. Hebu semeni jamani. Kapo tumetengeneza tujatengeneza. Huyu kijana alikuja hapa hapa kwenye stage, akasimama hapa na pale, akachallenjiwa hivi na vile. Huyu binti alikuwa, nasikia podium yake ilikuwa somewhere pale, eh? Ilikuwa kaishike podium yako. Kaishike. Bro, ulimtolea wapi huyu? Eh? Ilikuwa podium ilikuwa nipi?
Yani hataki hata kumwachia mkono.
Ilikuwa ya Fatuma. Alikuwa amesimama hapa. Safi kabisa. Lakini mwisho siku akaondoka naye.
Yeah.
Yapata miezi zaidi ya 4 kama sikosei toka hii couple imeondoka hapa kwenye stage ya Mr. Right. Sasa bro, naomba saidia mic yako. Tukumbushe jina lako kwanza.
Hello.
Mr. Right.
Hello.
Mr.
Mr.
Right.
Right.
Kwa majina naitwa Davis.
Davis.
Yeah.
Davis ndo Mr. Right ambaye aliondoka na nani? Kumbushe jina.
Naitwa Hamax.
Amax. Yes. Sasa tuambie ni muda gani sasa hivi toka mliondoka hapa na maisha yakoje so far?
Tuna kama miezi 5 na hivi.
Okay.
Maisha ni mazuri.
Maisha ni mazuri.
Tunaendelea vizuri kama wanavyotuona.
Pigeni makofi jamani.
Davis.
Unakumbuka kwanza?
Davis.
Do you remember them?
Yes, namkumbuka.
Okay.
Nataka nikupe hongera zako.
Nani sasa?
Asante.
Nampa Davis kwa sababu kajua kumhudumia dada. Dada kapendeza. Manake kuna penzi unalikuta unaingia kwenye penzi kama uko jela. Unapungua kilo, hunenepi, ananenepa bwana tu, we hunenepi. Mwanaume ndo ananenepa, mishavu inamtoka kama paka la baa, lakini mwisho wa siku huyu inaonekana kwamba hivi kama tunakula tunakula wote baby.
Yeah.
Hey.
Yani mwanamke naye pia daga, nini nyama nini wanasema dagaa nyama,
Alafu unajua
Daga nyama.
dagaa nyama sana.
yani wanasema kuna msemo wa kizungu wanasema when you are loved right you glow right.
You glow.
Yani huhitaji hata pesa, yani you don't need money.
Unapendeza tu.
You just glow. Mtu anayependwa unamuona, yani hahitaji kuelezea.
Unapendeza. Yes. Na kupendwa vizuri raha.
Ndo huyu dada.
Sasa Davis, sorry, natamani kujua sasa hivi mmeshakaa sana na mna muda kidogo kwenye mahusiano yako wewe na Amasehe.
Davis. Yeah. Amax.
Toka umekuwa na mpenzi wako na umempata kwenye stage ya Mr. Right, ni kitu gani ambacho kinakufanya kinakufurahisha kila unapomuona? Yaani ni nini ambacho umekiona zaidi tofauti, yani kwamba ulivyomuona hapa ni uzuri wake ulikupendeza, lakini ulivyoenda kukaa naye sasa katika mahusiano, ni nini ambacho kinakufanya uendelee naye mpaka leo?
Kiukweli yani nimekaa naye nimeenjoy sana. Anajua kupika, anapika.
Huh? Unapikiwa bro?
Na nikimuona tu hivi nafurahi. Yaani pasipo yani kufanya chochote nikimuona tu hivi mimi nafurahi.
Okay.
Yeah.
Nice. Amax. Tunasikia habari ya kupika. Tunasikia habari ya kupika hapa. Kwani umesha move mjengoni? Umesha move, umeingia mjengoni? Ume come in.
Sio mara zote, lakini kuna wakati nakaa naye.
Okay.
Na
Like kwa muda gani kwa wiki? Au wiki nzima unaweza ukatoboa afu wiki nyingine siku moja moja?
mara nyingi yoga ni Ijumaa mpaka Jumatatu asubuhi naondoka.
Ah.
Ndio.
Ijumaa, weekend. Kwa hiyo always weekend mko pamoja.
Yeah.
Jamaa unampakulia tu minyama. Ah, Davis.
Amas. Kwa hiyo katika
Kama namiona. Mmepanga kitu gani? Wazazi wanafahamu, familia zinafahamu?
Yeah, wanajua na very soon masuala ya mahari yatafanyika. Posa tayari.
Sogeza mic, sogeza mic, sogeza mic. Eh? Unasema?
Posa tayari. Sasa hivi tupo kwenye mipango ya mahari.
Okay. Ameshaanza kujitambulisha?
Yeah, ameshafika Geita tayari.
Kashafika Geita. Oh.
Kweli?
Makofi mengi mengi, makofi mengi mengi tafadhali. So we are having a wedding here. Harusi tunayo?
Tunayo.
Harusi tunayo?
Tunayo kwa kweli.
Davis, niambie harusi ni lini? Matarajio.
Masuala ya harusi tumewachia wazazi Wazungumze kwanza, tumalizane na hilo jambo moja kwanza, alafu mengine ndio yafuate.
Okay. Ili mkienda kwenye mahari kule ndio tarehe itatoka, si ndio?
Ndio.
Yes, hiyo ina make sense. Sasa hebu nikumbushe ilikuwaje siku ile hapa? Ah, mngeweza kuplay hapa nyinyi. Anyways. How was it? Kama nakumbuka vizuri, haikuwa rahisi kidogo kumpata Hamax. Na Hamax sidhani kama alikuwa ni kisiki. Eti umeshakaa hata episode 2 3 hapa kwenye eh?
No. No.
Unamkumbuka?
Namkumbuka. No.
Hakukaa.
Unajua sura za visiki tunazikumbuka. Yaani ukishakuwa kisiki, I know you.
Unajulikana.
But not her.
Ulikaa episode ngapi?
Moja tu.
Yaani ulipokuja siku hiyo ukaondoka siku hiyo hiyo. Okay. And how hard was it? Ilikuwaje? Ulimwashia tatu mwanzo mwisho? Tukumbushe.
Mwanzo niliwasha, mara pili nikazima.
Eh. Eh.
Nilivyozima,
Eh.
aliniambia baadhi ya vitu, nikaa nimeelewa, nikamwashia.
Alia kumbe Alia ndo alibadilisha mtazamo wako.
Kuna vitu vilinifanya niogope, lakini Alia aliniweka sawa.
Yeah. Oh.
Na kiujumla tu namshukuru Mungu, ni mwanaume wa tofauti.
Jamani, shout out to Alia pia, mpigeni makofi.
Amenyooka.
Apewe maua yake Alia.
Nikiongeaga hapa, Hamax, zungumza na warembo. Nikiongeaga hapa kuna watu wanabinua midomo. Wanaona kama mimi na mdomo, lakini I speak facts. I do remember kuna vitu alikuwa in denial kwenye upande wa mahusiano yake.
Yeah.
I think profile yake ya pili, if I'm not mistaken.
Okay.
And niliiweka sawa. Just kumwelekeza mtu kwamba this is just life, this is how it goes.
Okay.
And baadaye alikuja kuwasha taa dakika za mwisho kabisa. And it is what it is.
It is what it is. Bwana, tunaomba mtawekea watazamaji, sawa hicho kipande. Wakiwa wanaangalia nyumbani waone kabisa kwamba how was it na vile Alia alivyoweza kuplay part yake. Unafanya kazi nzuri. Good job. Good job.
Yaani kiukweli tu ni kwamba
Thank you, baby boy.
Yeah.
Alia ana jicho la ndani, namshukuru kwa kweli.
Ah, ana jicho la ndani kabisa. La ndani kabisa.
Nimepata mwanaume.
Eh?
I'm proud of him.
Ah, okay. Jamani, sema unatulingishia jamani, unatufokea
Mtwale.
Sasa
nyie. Eh.
tumeambiwa bwana Amos unajua kupika.
Eh.
Asa Bwana Davis, ni chakula gani ambacho ukimpikia na enjoy? Chakula chake favorite ni kipi?
No. Anapenda ndizi na nyama. Ndio kitu cha kwanza kabisa ndio.
Anapenda ndizi nyama.
Pia anapenda wali
Eh.
na mboga, anapenda nyama pia samaki, lakini nyama ni sana kuliko samaki.
Okay.
Yeah. Ugali mara chache sana.
Eh, bwana Alia, naomba leo uhamie huku ili hao mabwana tuendelee kuwa nao. Wakae hapo waje nafasi.
Oh yeah? Okay.
Naomba uhamie huku. Jamani, pigeni makofi, pigeni makofi. Yes. This is the couple. Nikikwambia kwamba tunamaliza msimu wa 5, sio kinyonge, hichi ndio kitu ambacho nakwenda kukimaanisha. Angalia couple amazing kabisa na harusi tunayo, si ndio eh?
Na tunatamba nayo.
Shout out. Safi kabisa. Tunafurahi kuwaona na tunatakia kila la heri. Tuendelee kuwepo hapa kwa sababu nyinyi pia tunategemea muendelee kuwashauri hawa. Wewe utakuwa unawashauri hawa mabwana wapite piteje. Amax ukizungumza na warembo wenzako. Sasa Mr. Right ana taa moja sofa, Rose. Rose naye anajiona kama Hamax. Basi na mimi ndoto yangu nishawasha hapo. Na mimi ndo. Okay, profile ya kwanza Mr. Right ni hii hapa. Bro, tunaomba tukufahamu.
Kwa majina naitwa Mohamed Abubakar Malvata almaarufu naitwa Vata, na miaka 25. Natokea Temeke, Dar es Salaam. Kazi yangu ni digital market katika kampuni ambayo najihusisha na uuzaji wa simu na accessory tofauti tofauti. Kwa mimi pande na landing biashara, masuala marketing na wateja nahusika kwa hilo.
Okay. Maswali kuhusiana na profile tafadhali.
Wait, you said editorial marketing?
Digital market.
Oh, digital marketing.
Yeah, digital market, yes.
I was like, editorial marketing.
Digital marketing.
Okay, hiyo nani ya kuuza simu ni simu au ni accessories za simu?
Cryptocurrency.
Ni simu na accessory pia kwa ujumla wake.
Ni umeajiriwa umejiajiri?
Yes.
Yes, nini?
Yaani nipo katika department ya digital market, kulearn product na kupokea wateja, kuwafikia wateja hivyo.
Unaishi wapi?
Mimi naishi Temeke.
Umri?
Temeke.
25.
Una miaka 25. Kabila gani wewe?
Naam.
Kabila gani?
Mimi Makonde, mimi mtu wa Pwani Galabi.
Konde Boy. Safi. Konde Boy.
Ngoja kwanza.
Yoyo.
Unajua umeajiriwa ama umejiajiri?
Nimeajiriwa?
Oh, umeajiriwa kwenye kampuni.
Yes, ni kampuni.
Yupo kwenye department ya digital marketing.
Oh, okay. Oh, okay, sawa. Aside from that, una any side hustles?
Yeye ana run vitu vyote vya digital.
What?
Una any side hustle ambao unafanya?
Yes, by professionally journalist, lakini bado mambo hajakaa sawa.
Lakini unauza pia simu.
Yes.
Hiyo ni biashara nyingine ya pembeni.
Ya pembeni.
Nikumbushe jina lako?
Naitwa Mohamed, almaarufu Vata Official.
Mohamed. Marusu?
Vata, Vata.
Vata.
Yes.
Safi. Wanaume, profile yake ndio hiyo hapo. Nampa nafasi Rose. Unataka kufahamu nini zaidi kuhusiana na Mohamed?
Una
Unataka kufahamu nini kuhusiana na Mohamed? Tunapomalizia profile yake.
Mi nadhani bado ana nafasi ya kujielezea, kwa hiyo nitaendelea kumsikiliza kwanza,
Okay. Safi. Fresh. Profile yake imeeleweka, imesomeka vizuri na Bwana Mohamed tunakwenda kuona tena reactions za warembo. Rose amemwashia. Rose ataondoka. Wakati huo Hamax pamoja na Davis wanaangalia kile kitu ambacho walikiexperience hizo na tayari wanaenjoy matunda yake. Hii ndo hello hello hello.
Mr.
Hizi ngapi?
Right. 3, 2, 1.
2, 1.
Rose ameondoka.
Ila Losi ni mnafiki jamani.
Haya, kipi
Rosie alisema amempendea nini?
Kasema hakuna nafasi.
kikusikitishacho? Kipi kikusikitishacho?
Ngoja kwanza. Mara ya kwanza uliwasha taa kwa sababu gani?
kwa sababu nilipenda anavyocheza.
Kwa hiyo amezima taa kwa sababu kakataa kucheza.
Hapana, nimezima taa kwa sababu.
Ah, anachosha.
Sasa kama mnapenda watu wanaocheza sana, wakina Mose si wapo? Si mnatuambia tu kabisa jamani, Mose Iyobo njoo.
Mozeyebo. Mozeyebo.
Si anapenda watu wa kucheza.
Afu yupo single.
Lakini nitapigwa na Masha nyie.
Da, I say. Sasa Rosie, anyway. Sikiliza. Hii ni episode ya mwisho. Na ukiacha wale ambao wameketi pale, episode iliyopita kuna couple ilitoka hapa.
Yeah?
Yeah.
Yes.
Ndio.
Unakumbuka Big Nyash?
Naikumbuka.
Unakumbuka?
Naikumbuka.
Yes. Naomba ile couple ya episode iliyopita watuambie kwa wiki hii.
Mrembo fulani hivi.
Eh? Yes. Hatari. Umeona balaa hilo? Eh?
Dada wa kazi.
Hatari.
Yeah, hatari.
Bwana Mnyamwezi. Wakati Davis na Hamax wana zaidi ya miezi 5, hawa wana wiki moja na sijui watatoboa, sielewi. Mtazamaji, comment yako utahitaji ukiwaangalia watatoboa ama watoboi. Lakini bro, tunakumbuka kwamba wewe ulirudi kwa mara ya pili.
Yeah.
Msimu huu uliondoka na baby hapa.
Yeah.
Lakini mkaenda mkaachana, ukarudi tena hapa ukaondoka na bibie.
Yeah.
Si ndio?
Yeah.
Unaonaje kwa hii wiki?
Ah, hii wiki unyama sana. Ah, hii wiki bwana hatuachani yani, tunadumu, tunafika mbali.
Amwachani.
Yeah.
Mi
Ng'ang'ani. Ng'ang'ani yani ile.
Yani kwa nguvu zote yani.
Okay.
Yeah.
Hebu mpe mic bibi. Hem, tuambie. Maisha yakoje na Mr. Right?
Maisha ni mazuri tu, alafu kama unavyomwona bibi wangu ni Mnyamwezi, alafu nilimpenda kwa sababu pia ni msela.
Kwa sababu ni msela. Ah, wewe unapenda wasela. Okay, na umegundua vitu gani vingine zaidi baada ya kutoka hapa kwenye podium, kutoka kwenye stage ya Mr. Right? Kwa hii wiki ambayo umekaa umegundua vitu gani kuhusiana na Mr. Right?
Cha kwanza nimegundua kwamba ni mwanaume mwenye akili ya maisha, Alafu kitu kingine, yani kuna kihuruma huruma fulani hivi nakiona akiwa na mimi.
Kama mnakumbuka yule ambaye aliachana naye mara ya kwanza ni mtu ambaye anapenda kupati. Sawa eh? Na huyu bibie pia anasema na yeye pia she's a party animal. Anapenda kupati. Si ndio? Jamaa akasema mimi nitakomana hivyo hivyo. Sasa mmeshapata nafasi ya kutoka kidogo weekend hii?
Hapana.
Hamjatoka bado. Hey, usiniambie umebadilika ghafla.
Ndio.
Eh? Au unampampa muda?
Amna, bado hatujaalikwa.
Ah, hamjaalikwa.
Ndio, nilikwambia kwamba tukipata mialiko ndo naweza nikatoka, lakini sio kwamba naweza nikatoka kila siku.
Nyinyi hamtoki mpaka mwalikwe. Yeah. Sasa mtoko wa kwanza utakuwa ni tunavyomaliza hii season hii. Tutafanya party. Tutawalika. Eh bwana, kuna yachi eh?
Inshallah.
Itakuwa yacht party eh? It's going to be yacht party. Yes. Ombeni Mustafa Batenga, big boss. Yes, we need a yacht party kama tulivyozungumza. So you guys are going to be invited.
Ndio.
Okay, mtawalika. Asanteni sana. Mnaweza mkarejea kwenye nafasi yenu pale.
Mimi jamani Gara B.
Okay. Eh.
Mimi Mr. Right huyu hapa nitaka nijue kitu kimoja. Ila basi.
Big Nyash. Eh?
Basi tuendelee.
Tuendelee. Haya.
Yaani nilisahau kuwauliza, ndio ameshaondoka?
Ushaondoka.
Kawa kimbiza huyo.
Kawakimbiza sana. Kwa wakimbiza hawa?
Sasa mlikuwa muulize maswali. Umeondoka mnauliza maswali amekuja.
Amna, lakini unajua ni nini?
Eh.
Kwa hiyo jamani, wana wiki moja watakuwa wamesha nanili. Kwa hii wiki moja jamani.
Tunataka tujue matokeo ya Bullet.
Eh.
Wamesha nani? Wame nani?
I Eh?
Watakuwa wame nani? Wame wanani?
Unajua mi pia nataka nijue yule pale, yule wa kwanza ambaye alimchukua papa.
Eh.
Papa papa wameanza kuishi pamoja. Wameondoka hapa tu kamchukua, wameishi pamoja. Sasa huyu ana wiki moja.
Yeah.
Pengine wanaishi pamoja.
Yaani hiyo wiki moja. Katika hii wiki moja. Ongea hii. Si
Ninapambana au napambana.
Unachapa hiyo.
Tunataka kujua matokeo ya Bullet.
Mimi kama namiona vile Mr. Right. Sasa jamani ana faidi ila fresh.
Ila Mr.
Kududu.
Rice.
Huh?
Lakini mimi nimempenda. Yani ni mnyamwezi fulani hivi, yani vitu vidogo yeye hamind wala nini. Kwa sababu yule Mr. Right alokuja hapa wa kwanza asema, mimi sipendi Big Nyash. Kwa sababu Big Nyash watu wote attention wanampa mwanamke wangu, mimi kwa kweli hapana.
Attention. Yeah.
Lakini huyu hapa ni kama fresh tu, angalieni, lakini ndo haugusi.
Wanakula kwa macho, si ndio?
Smile. Wanakula kwa
Wanakula kwa macho. Bado tunaye Mr. Mohamed, profile yake ya kwanza imekwenda hewani na matokeo yake Rosie ameondoka. Sababu ya Rosie kuondoka sijaielewa. Alimpendea mwanzoni alipokuwa anacheza mziki. Wewe uogopi. Anyway, bro, tujuze kuhusiana na mahusiano yako.
Mahusiano yangu ni mahusiano ambayo sidhani mwanadamu wa kawaida akiyasikia atafurahia kwa maana.
Ha? Basi jamani, ondokeni tulete binadamu wa ajabu.
Ulikuwa na mahusiano na jini nini?
Wanaondoka. Ah, Mohamed, sasa Mohamed umeingia na mkwala sana.
Mohamed, ulidate na jini?
Binadamu wa kawaida.
Yaani huyo binti alikuwa binti ana muumini sana wa mambo ya haya kisangatiti haya.
Ndio nini?
Jambo
Sangachiti nini?
Ushirikina.
yani mambo ya kishirikina, yes. Jambo dogo limetokea bwana, tabidi niende hospitali, sitaki twende sehemu fulani. Mimi kama ananitisha kwa sababu mimi Muislamu naishi katika misingi ya la ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Kwa hiyo ilikuwa inanikata sana, nilikuwa sipendelei. Alafu pia swala la pili ambalo kubwa, Blaza Gara B, yule binti alinihadaa kutokana alipata majeraha nafsi kwa mpenzi wake. Kwa hiyo alikuja kwangu kama pumziko la yeye kuumizwa kule. Watoto wa kike kuna nyakati wanakuwa hivyo kwamba akiumizwa na mwanaume mwingine anakuja kwa mwingine kwa kupoza.
Mliongelea ile last episode.
Yes, yeah.
Yes, sasa nikagundua kuna zegai ambaye alikuwa anampenda like mwa, afu akamzingua.
Ngoja we,
Baada
Kwa nini umetia na busu hapo?
Twende taratibu, twende taratibu. Mwanaume mwenzio mwa. Au nimesikia vibaya?
yani nimepima ile value kwa kiwango cha mwa, kwa sababu ina maana kubwa sana kwa sisi watu wa pwani ambao tunafahamu mapenzi.
Ngoja. Ngoja Unajua unanipeleka spidi sana.
Dalia. Alia.
Yeye.
Mwa yani sura, mwa au kwenye
Yani penzi.
No, anaelezea kwamba huyu binti ana mahusiano na the guy, the other guy ambaye alikuwa anampenda like mwa, si ndio?
hela.
Yes.
Yaani ile level ya mapenzi.
Sasa yani yeye anaongea haraka, nasikia kwamba the guy alikuwa mwa, ndo anasema the guy tena.
Garabini sonara wa maneno, ndio maana amenielewa kwa haraka.
Yeah.
Fundi sana wa maneno. Kwa hiyo
Tuko vizuri, tuko vizuri.
Haya, tusoma fundi tukae kimya tu.
alivyokuwa anatembea na jamaa, alivyomzingua akaja kwangu kama kwenye pumziko. Baadaye mambo yao alivyokaa kwenye leli wakarudiana. Kwa hiyo mimi akanumiza. Yes.
Huyu mshirikina.
Yeah.
Bora tuacha kamroge hivi. Acha kamroge mshikaji. Pole sana bro.
Asante sana.
Bro, nataka uniambie ni tukio gani la kishirikina ambalo alikufanyia yule bibie mpaka akasema binadamu wa kawaida hawezi kulielewa hili tukio.
Yule binti, labda tushare story, wakati wa kupata chakula cha usiku kwa sisi wanaume, alikuwa anachukua nguo yangu ya ndani, I mean boxer, baada ya kumaliza ile swala, alafu anaficha. Iko wapi? Ah, sioni. Iko wapi? Sioni. Iko wapi? Sioni. Kwa hiyo mimi ilikuwa inanitisha na inanistaajabisha katika namna moja ama nyingine. Maisha gani mimi sijazoea vitu kama hivi. Kwa hiyo nikaona hivyo, sipendi hizo shughuli.
Okay. Sawa. Sawa. Haya, mahusiano ya mwisho ya Bwana Mohamed ndivyo alivyokuwa.
Ali akauliza, Ali eti Ali.
Ana swali?
Yaani baada
Ali akasema hivi, kwani alikuwa anajikojolea kwenye boxer mpaka alikuwa anachukua boxer zake?
Ali?
Yaani kwani ulikuwa unakojoa?
yani anasema baada ya lile tendo anachukua boksa yangu. Baada ya ile mambo anachukua boksa yangu. Sasa kwani boksa hapo
No, mbona mnacheka malizi swali?
kwani ile swala baada ya ile swala anachukua boksa yake. Sasa boksa hapo imehusikaje? Kwani ile swala mtu anakuwa amevaa boksa?
Ah.
Labda nimjibu, yani yeye kuna namna ambavyo aliambiwa na mtu wake, box ambao anaivaa siku ya show, I mean chakula cha usiku, hiyo boxer ondoka nayo. Ilikuwa consistency, sio swala la siku moja, la hasha, ilikuwa ni mwendelezo.
Okay. Humu tu.
Sasa wewe ulikuja kujuaje?
Naam.
Wewe ulijuaje kama unafanywa ushirikina?
Kama anafichiwa.
Story tunasikia, kwa nini afiche box yangu ya ndani? Ali kweli dada.
Story unasikia?
Ni ipo hivyo, yani ni maisha ambayo yapo, ina maana gani?
Anaificha humu ndani kwako ama anaondoka nazo?
Inawezekana labda kama alikuwa anaficha boxer, labda akikaa peke yake ananusa harufu yako, anafurahia.
Nusa. Tuna tabia hizo. Vitu vya kawaida. No, anaongea ukweli daktari.
Ah, nimelia sana.
Kuna vitu viko hivyo.
Ni kweli.
Ndio maana mimi nataka kujua, yani
Kama nyie mnusagi boxer za
Sasa ndo ana ya kwanza, ya pili. Kwa mfano nikikupa nafasi Davis umshauri hapo hapo, sema hapo Mohamed. Una kipo cha kumshauri Mohamed?
Kwanza nimpongeze, amependeza. Alafu namshauri awe karibu na Mungu zaidi. Akiwa karibu na Mungu zaidi atapata kitu chema.
Okay.
Yeah.
Sawa. Mpe mic mkeo mtarajiwa. Hamax.
Yes.
Wenzako wanamzimia taa Mohamed. Unahisi Mohamed ni kweli wa kutostahili taa zao kiasi hicho?
Hapana.
Unawaambiaje wenzako?
Mchagua jembe sio mkulima. Ondoka na mtu kakae naye nyumbani, utamjua zaidi. Leo tu haitoshi. Yaani kwa dakika hizi chache haitoshi kumjua mtu completely kabisa. Unapokaa na mtu unajifunza vitu vingi, kuna mapungufu ulionao wewe, atakuvumilia na yeye utamvumilia.
Okay.
Mwisho wa siku mnajikuta mko kwenye mstari mmoja, mnaelewana. Maisha yanaendelea mbele.
Okay.
Yeah.
Kwa hiyo wasichague sana.
Yeah, sichague.
Msichague sana. Mpigeni makofi jamani. Hamax. Mimi naomba niende kwenye reactions za warembo. Davis ameongea, Hamax ameongea. Au mnasemaje ndugu zangu? Mahi.
nenda twende tukaone reaction
Mahidiha. Tuko vizuri.
Twende.
mahidiha.
Hizi ngapi hizi?
Tatu hizo.
3
Hii hapa,
Hizo ni mbili.
2
hii hapa.
Hiyo moja.
1.
Salale.
Okay. Sawa. Mtazamaji, hali ndio hii leo ikiwa ni episode ya mwisho. Mr. Right wa kwanza hola. Wa pili hola. Hakuna taa ambayo imekuashia mpaka sasa hivi. Unajisikiaje Mohamed?
Naisikia vizuri kwa sababu mapenzi huwezi kuforce Blaza Galabia.
Okay. Okay, sawa. Lakini Golden Girl yupo
Naomba nikupe nafasi ya upendeleo. Usogepo kwenye podium ya Golden Girl, umsogeze hapo. Mshike mkono alafu
au hutaki naye?
So kama itaona kama tumemforce da Luludiva.
Wewe unaonaje?
hapana.
Eh?
Kwa nini unaonaje?
Wewe unaonaje?
Mimi sijafikia level hiyo ya kuforce mapenzi kwa sababu I'm handsome. Naonekana vizuri kwa sababu kuna kitu labda nikiseme, ndugu zangu kidogo tusikizane kidogo. Kuna kitu ambacho sikukisema, naomba nikiseme mbele ya watu wote.
Sikiliza basi.
Moja kati ya sababu ya mimi kutokuwa na mahusiano, Blaza Galabi, mimi ni ladies man na kuna baadhi ya wasichana huko way back walikuwa hawapendi kudate na mimi kwa sababu naonekana vizuri, sometimes wanawake wananipenda hivyo. Kwa hiyo sijafikia level sijui Joe, bad for the game, little bad for the game. Little bad for the game.
Kwa hiyo hata kumtaja haina haja kwa sababu kama amekaa kimya amekausha, kuona wewe mwenyewe umeamua kukausha.
Nime hands up.
Jamani, tumeanza hapo. Mikono juu.
Nime hands up.
Tume hands up.
Mpigeni makofi Mr. Right. Thank you very much. Oh.
Huyo.
Hey.
Huyo. Huyo.
Hello.
Huyo.
Huh?
Huyo atakuwa single muda mrefu
Huh? Huh?
Sikizeni nikwambie nini.
mpaka ata hands up.
Ameanza hapo.
Kwanza ngoja.
Eh.
Kwani nani kamwambia yeye ndio kipenzi cha warembo? Maana